Makuĩte angĩ me mathibitarĩ. Tũcokie ngatho ta Nancy Wanjirũ Kanyara, tumwĩre nĩ onokorwo ti mũrimũ, hihi nĩ ng'aragu, nĩ mathĩna, no ndĩrĩ oro kuo. Nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ciakwa njega. Ngai erũhia matanya makwa. Ũhoro witũ na Ngai ndũgatuĩke no kanua, ndũgatuĩke no mĩgambo, ndũgatuĩke nĩtũkwenda gũtũra thĩinĩ wa Kristo. Andũ maronania ũhunjia kũrĩ andũ arĩa angĩ na kũrehe andũ aingĩ kũrĩ Ngai. Ona kwagĩa mathĩna mahana atĩa, mathĩna macio matigatuĩke nĩmo maratũruta thĩinĩ wa wega wa Ngai. Kĩambu gĩkĩ kũinũka ũcio na corona ndiroya, no thutha ũcio ndacoka mũthenya wa kana ndahũra thimũ ũyũ mwene thimũ na ndaroya we koe nĩwe na nĩũramenyaga ararĩ na corona yo ũngĩraugire atĩa? Na tondũ angĩ ndoĩ nĩ marakuĩte angĩ mandoa ũũ na ũũ na ũũ ũndũ na maũndũ marĩa marĩ make na tũhote.
Kutoka kanisa ya St. Ann and Joachim. Katika ijambo la President jana tulifurahia sana kwa sababu tumekuwa na muda mrefu sana hatujakuwa kwa kanisa, lakini siku ya leo tuko katika kanisa na tunafurahia. Na katika haya mambo ya COVID-19 tunafuata sheria za serikali ndio tuweze kuendelea kupunguza idadi ya ugonjwa na kuweka mpango na vile inatakikiwa. Na zaidi ya hayo tuko na furaha ya kuwa tuko pamoja katika ibada la kanisa letu la St. Ann and Joachim. Wacha tuseme imekuwa affected kwa sababu kuna mambo tumekuwa tuifanye lakini haijafanyika kwa wakati huu, na si mara ya kwanza, imejirudia wakati wa pili kwa wakati huu. Kwa hivyo tunaomba Mungu hii mambo aendelee na kutuondolea hii ugonjwa, ndio mambo yetu ikue normal kulingana na kalenda yetu ya kanisa, ndio tukue tunafanya mambo yetu ya kanisa na njia ile inafaa. Kulingana na vile kuko August, 1st August tuko na sherehe ya kanisa letu kufikisha miaka 50, na tunaomba Mungu hii jambo iende ikipunguza kidogo kidogo, ndio tuweze kuwa na hiyo ibada ya misa kubwa tunaiongojea huo wakati wa 1st August, ndio tuweze kushikiliana pamoja, ndio tukue tukikumbuka hii kanisa letu kufikisha miaka 50. Juu hii kanisa letu ndio kanisa la pili kutoka Riara Parish, ndio iko na miaka 50, na kanisa la Ting'ang'a. Hizi kanisa mbili ndizo ziko na miaka 50 kutoka huku Riara Parish. Kwa hivyo tunaomba Mungu hii mambo iendelee na kupunguza kidogo kidogo, ndio tukue tukisherehekea kanisa letu kufikisha miaka 50.
Jina naitwa Anthony Mbugua Kimani na mimi ni mshirika wa hii kanisa ya St. Ann and Joachim Ndumberi Karonga. Sasa yenyewe tumefurahia kwa kuwa tumefunguliwa kanisa tena na tumehudumu na tena tumefurahi sana. Sasa ile kitu ya ajabu ni kuwa hatukutokea sisi wote, watu wengi, tulikuwa tu wachache, manake ni mara ya kwanza. Lakini vile tungeomba ni watu warudi kwa kanisa, tuombe Mungu ili hii janga iondoke kabisa. Tumepata shida nyingi sana kwa kuwa Tumekuwa nyumbani kila wakati, kila wakati. Maombi hata kama ni online, watu wengi hawana ma TV, watu wengi hawafuati. Kwa hivyo inaonekana imani yetu saa ingine inaenda chini. Sasa tungeomba kila mshirika Mkristo yoyote pahali yeye iko aendelee tu na maombi, ndio sasa hii janga ituondokee kabisa, ndio tuendelee na kuomba Mungu na kumshukuru kila wakati, ndio tupate baraka na hii ugonjwa itatoka. Tunaamini tukiwa Wakristo, tunaamini itaenda na itaenda haraka sana.
Kufungwa kwa kanisa kumeathiri sana sana sana. Tulikuwa tunaungana kwa nyumba, tunasoma kanisa ya television, wengine wanasoma, wengine hawasomi. Sasa hiyo haikuwa tunafurahia hata kidogo. Na kukaa kwa nyumba, Sunday kukaa kwa nyumba the whole day. Sasa hatukufurahia hiyo hata kidogo. Lakini kwa kanisa sasa tunafikiri tukiomba Mungu saa hii, Mungu atafungua kila kitu. Kwa jana ilifungwa na inafungwa tu wakati tu ya Pasaka. Na sasa Pasaka ikiisha tena kunafunguliwa. Tunaona sasa huu ni shetani tu anakuja kutesa watu wa Kristo, watu wale wameungana na Yesu Kristo, kwa sababu wakati ya Pasaka last year na wakati ya Pasaka this time. Sasa tunaona sasa Mungu amekubali. Sasa tunafikiria tutaendelea hivi hivi mpaka Pasaka hii ingine haitafungwa tena. Tunadhania hiyo na tunafikiria hivyo na tunaamini.